Leo ninakuletea mambo 10 yanayofanywa na watu masikini, lakini wakati huo huo mambo 10 ambayo watu matajiri hawayafanyi kabisa, na ndio sababu inayowaita hawa ni matajiri, halikadhalika hawa ni masikini. Mambo gani hayo? Tafadhali ukae na mimi kuanzia mwanzo hata mwisho. Jina langu ni Mtasha Alex Maunga. Hii ni Wave TV Tanzania. Wave TV Changing Lives. Na leo niko hapa kuweza kukubless kila ambacho Mungu amenijalia niweze kushare pamoja nawe katika siku hii ya leo. Huenda kikabadilisha maisha yako, namna unavyofikiri, namna unavyoishi, vitu gani ufanye, vitu gani usifanye. Kila mtu duniani anazo dreams. Dreams zako ni nini? Pengine huenda mahali ulipo ambapo ulitazamia kuwepo haupo kwa sababu haujui kitu fulani. Nakupa maarifa kadhaa uanze sasa kuweza kuyatekeleza na kufuatilia. Pengine huenda ikabadilisha mambo yako kwa muda mfupi na ukaweza kusimama vilivyo katika hali ya kiuchumi ikawa imara zaidi kuliko ambavyo umewahi kuishi. Tafadhali kaa nami kuanzia sasa hata mwisho, usiondoke. Kila mwanadamu duniani anazo dreams. Dreams zako ni zipi? Huenda mahali ulipo sipo pale ambapo ulitazamia kuwa, na yamkini ni kwa sababu haujui jambo fulani, na ndio sababu imekuweka hapo. Kile kitu ambacho tunakiita tajiri na maskini, zipo hatua kadhaa katikati, viko vitu pale katikati ambavyo vinawafanya watu hawa wapishane ama watofautiane majina yao na status kwa ujumla. Kwa nini huyu aitwe maskini? Kwa nini huyu aitwe tajiri? Viko vitu pale katikati. Na bahati nzuri, kila mwanadamu duniani anapozaliwa anayo family status. Mimi binafsi nimezaliwa katika familia ambayo ni vuguvugu, lakini wako watu ambao wamezaliwa kwenye familia tajiri, familia nzima, yani ukoo mzima ni matajiri. Lakini wako watu ambao wamezaliwa katika mazingira magumu ama ya kimasikini. Status yako ya familia uliozaliwa nayo haikufanyi kabisa ufe masikini. Wataalamu wanasema kuzaliwa masikini ni nafasi kama zilivyo nafasi zingine zote kwenye maisha ya mwanadamu. Hivyo inaweza ikabadilika muda wowote. Ni nani ambaye yuko kwa ajili yako kuweza kubadilisha status yako? Ni wewe. Ndiye muamuzi wa mwisho wa status ya maisha yako. Watu wengi hudhani kusaidiwa, kupewa company, michongo, connection ndio njia pekee ya kufanikiwa. Sio, inawezekana kweli ikakufikisha mahali fulani, inawezekana kweli ikakuboost, ikakufanyia jambo ambalo ukasema wow, good. Na kweli ukiamini kabisa, kama nisingepata connection ya watu fulani, kama nisingepata connection ya mahali fulani, huenda hichi ambacho nimekwisha kiachieve nisingeweza. Inawezekana kabisa, kwa sababu tunaamini upande mwingine ni kwamba neema ya Mungu huipitisha kwa watu. Kwa hiyo kama neema hiyo ya mafanikio yako itataka kupitia kwa watu, itapita kwa watu. Lakini bado yako mazingira ambayo mtu unapashwa kuyatengeneza ili uweze kutoka ama kubadilisha status yako ya maisha. Na kama haujaweza kuwa mwanachama ama kusubscribe katika channel hii ya Wave TV, tafadhali nikusihi ufanye hivyo. Itanibariki sana, lakini pia utakuwa umefanya jambo jema, na ikikupendeza kuweza kucomment, kushare, kutoa mawazo yako, itakuwa ni jambo zuri kabisa. Na kama utaona inafurahisha, basi share na wenzako waweze kupata kile ambacho wewe unaona kabisa kwamba hichi kinanisaidia kwenye maisha au ni kitu kizuri. Nikusihi sasa uambatane nami mpaka mwisho. Jambo la kwanza, watu masikini huangalia sana vitu vinavyowapotezea muda wao kwa sehemu kubwa. Na kitu cha kwanza, tunaangalia TV sana. TV sana, too much. TV zimetengenezwa kwa purpose mbalimbali, lakini sehemu kubwa it's a business. Ile ni biashara ya mtu aliyetengeneza aliyewaza, akatengeneza idea, akaiweka mahali fulani. Let's put this. Kuna programs ziko ndani ya TV, kuna vitu vya entertainment, kuna vitu kadhaa kadhaa vipo mle ndani. Sasa Watu wanapofikiri kwamba anatakiwa akae kwenye TV masaa yote, yule mtu ambaye ametengeneza TV, yule mtu ambaye ametengeneza kipindi, yule mtu ambaye anarusha matangazo, anatengeneza pesa, anafanya biashara, na haujawekwa wewe ndiye uwe mnunuzi pekee wa bidhaa zake ambazo amezitengeneza. TV kwa mfano tuchukue kwamba una kingamuzi fulani, nisikitaje kwa majina, kina channel zaidi ya 50, tuishie tu hapo, najua ziko zaidi, channel 50. Kuna mtu anataka atembee na channel 50, tena ana vingamuzi viwili ama vitatu. Anajua hichi kinaelekea huku, hichi kinaelekea huku, nikitaka kitu fulani nakipata huku, nakipata huku. Piga mahesabu, mwaka mmoja una miezi 12, siku 360 na kitu. Sasa kama hautaweza kuutumia muda vizuri, ile usemi wanasema time is money, ni ile tu kwamba tumekuwa tukiutumia kama usemi tu katika semi zingine zilizoko duniani, lakini ukweli ni kwamba time is money. Walioisema hii ni wale ambao wamegundua, wameanza safari ya kuishi kabla sisi tukiwa maporini na tunavaa magome ya miti. Walijua sana kwamba time is money. Maana yake ni kwamba unapotumia muda vizuri unakulipa, lakini ukiutumia muda vibaya unabaki kusimama kama maskini. Nimesema tunaangalia TV kwa kuangalia mazingira tulio nayo kwa sasa, teknolojia zilizopo. Tunazungumzia viko vitu vingi sana vinavyopoteza muda na vinavyotafuna muda wa mwanadamu au mtu mmoja mahali amekaa, na kusababisha hali duni ya maisha kuendelea kudumu yeye vizazi hata vizazi. Kwa sababu kama mimi binafsi sitatengeneza future ya watu wangu wa ndani mwangu, either mke, watoto na waliomo ndani kwangu, manake nitashindwa kutengeneza msingi mzuri utakaoweza kusimama na kuwaendeleza kuweza kupata vitu vya kimsingi kama elimu nzuri, maisha bora na mambo kadha wa kadha yanaweza kuwatengenezea future kwa baadaye katika maisha yao. Wakati wewe binafsi mwananchi wa kawaida au tajiri, wakati maskini anaangalia TV, series, tamthilia, movies, games, vyote ni vitu vizuri kutazama, lakini binafsi naweza nikashauri kwamba tengeneza muda, jipe muda kwamba baada ya kazi fulani nitatizama kitu fulani, na nikitizama kitu fulani nikikimaliza naingia kitu kingine. Sasa kuna wale watu ambao si kama amejisajili, yani yuko completely amejimaliza, yani yeye ni tamthilia mwanzo mwisho, yeye ni movies, yani anabandika bandua, kipindi hichi kinaisha kinaingia kingine, yupo na remote kama 8 hivi kaka nazo pale. Usitegemee kuja kuwa tajiri. Kuwa tajiri au kufanikiwa sio jambo linalokuja usiku na, yani kulala na kuamka. Of course kuna watu ambao wanalala na kuamka walikuwa maskini wamekuwa tajiri. Hizo ningekewa. Hatusemi vitu havipo, havitokei, vinatokea. Kuna mtu amelala hivi kaamka hivi. Kuna watu tumeona hata hapa kwetu nchini Tanzania, kuna watu kina Liza, kina nani, kuna udogo wa wajuzi wamekuwa msaada katika ile ajali ya ndege Bukoba, amelala hivi kaamka hivi, leo ni mtu mwingine kabisa. Sasa vitu kama hivyo vinatokea. Sasa unasubiri vitu hivyo vitokee kwa muda gani? Wakati unasubiri vitokee, amka sasa uanze hatua moja ili kufikishe hatua ya pili. Vitakapokuja kutokea vikukute uko summarize ambazo tayari unaishi maisha fulani hivi ambayo pengine ni ndoto kati ya ndoto ulizokuwa nazo, na inawezekana ni issue ya kujituni. Swala la muda, kupoteza muda, viko vitu vingi ambavyo vinapoteza muda. Leo nimejikita kuzungumzia swala la TV na programs ambazo zinapatikana kwenye TV. Wako watu ambao wako very, yani wako addicted. Napenda kutumia Kiswahili vizuri, lakini nacho kama mnavyojua Kiswahili ni kigumu. Yani wako, yani wameathiriwa kwa kiwango kikubwa sana kiasi ambacho bila kuangalia hizo tamthilia na series ambazo amewekeza muda wake pale, hawezi kupumua. Na utakuta wakati yuko busy kutazama TV, wakati yuko busy Kufuatilia tamthilia na series mbalimbali, movies. Upande wa pili, tajiri yuko anainvest muda kusoma vitabu. Najua kabisa kwamba sisi Waafrika hususani wa Tanzania, swala la kusoma vitabu kwa kweli ni mtu mmoja katika 100, ni ugonjwa, lakini bado unaweza ukaamua kupona kutoka kwa wale watu 100. Yuko busy anasoma vitabu. Wako watu waandishi nguri, kuna watu ambao wana idea creative wako duniani, wanaandika vitu, wanaput kwenye maandishi, wanaweka kwenye maandishi. Sasa namna ya kuweza ku learn how to be rich, namna ya ku learn how to succeed ndoto zako vinapatikana kwenye vitabu, na katika ulimwengu wa sasa hivi ambao ni wa digital, viko vitu vingine vinapatikana kwenye YouTube, vinapatikana kwenye website, kwenye maeneo mbalimbali ambayo hata wewe unaweza ukafika, yanafikika kabisa. Swala ni kuamua kufanya au kutokufanya. Sasa wakati wewe unaingiza nguvu, unawekeza nguvu huku, tajiri, mtu tajiri ambaye ana either anaweza kawa ni mtu ambaye tayari amekwisha kuwa tajiri, ama ni mtu ambaye ana spirit, moyo au ana hasira za kufanikiwa, ana asiri ya kufanikiwa. Hautamkuta anapoteza muda kwenye vitu. Sisemi kwamba haangalii tamthilia, haangalii movie, haangalii vitu ambavyo vina entertainment. Wewe ni binadamu at the same time. So ila kinachotakiwa hapa ni kubalance. Utamkuta muda huo huko unapoteza muda huko kwenye hivyo vitu vingine ambavyo nimevimention, yeye yuko anatafuta maarifa. Kama tayari anayo, anaongeza maarifa. Anatafuta watu ambao wako zaidi yake kiuchumi, kimafanikio. Anamiliki some business, anamiliki viwanda, anamiliki maybe miradi fulani hivi. Ninapozungumzia hii, si walengi zaidi wale watu ambao tayari labda kina Mo Dewji, kina Bakhresa. Hapana, najilenga mimi mwenyewe mwananchi wa kawaida na kulenga wewe ambaye unanisikiliza mwananchi wa kawaida, kwamba unaweza ukatoka kwenye hatua moja kuingia hatua nyingine, kwa sababu 10,000 inaanza na moja. Kila namba inayoongezeka kwenye namba, tunahama, tunahamisha matamshi, tunahamisha herufi, tunahamisha kila kitu, idadi, kila kitu kinahama. Kwa hiyo kama ulikuwa ni wa elfu, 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 hamia kwenye malaki laki, hamia kwenye maelfu, mamilioni. Watu wana move kutoka eneo moja kwenda nyingine, na kinachokufanya umove ni maarifa. Tafuta maarifa. Sasa watu hawa ambao wamefanikiwa au ambao wana asili ya kufanikiwa huwa hapotezi muda. Huwa hapotezi muda, na ni rahisi sana kujikuta kama ni rafiki yako ameamua kubadilika, akafika mahali akaona maisha hapana. Siku utakapokutana naye unamsemesha, unampigia simu, nataka mpige stories za enzi zile za shule ya msingi, sijui darasa la 7, sijui kina nani mtaani, anaonesha kama hasapoti sana. Ni rahisi wewe kuanza kusema huyu naye siku hizi anajishaua, sio lelele. Hapana, ameshapona. Kuna mahala amepona, ameona kwamba life is so tough, hebu ngoja ni change lifestyle yangu ili niweze kuachieve kitu fulani kwenye maisha yangu na kizazi changu ama vizazi vyangu visiishi pengine kwa mateso makali kama ambavyo pengine either nimeishi ama nimeona watu wengine wakiishi. Anaamua kubalance na kubudget muda wake vizuri. Time is money. Wakati wewe unaangalia TV, yeye anafanya vitu fulani. Haina maana kwamba hata angalia TV, haina maana hata angalia movie, haina maana hata fuatilia tamthilia wala series, atafanya hivyo, lakini kwa kulinda muda wake vizuri. Analala, anaamka akijua ratiba yangu ya kesho iko 1 2 3. Kuna tamthilia inaruka saa 6 maybe kama atakuwepo. Itaruka saa 6, okay. Baada ya kuitizama nitaenda mahali fulani, nitafanya kitu hichi na kile. Au wakati mwingine anaweza akatizama marudio au aka record. Kuna mbinu nyingi za kufanya. Akaangalia kwa wakati ambao tayari amesha make money, tayari amesha make profit kwenye issue anafanya. Ashafanya kazi muda ule ambao amechoka, anakuja kutumia uziada wa muda aliochoka. Hata akilala akilalia huko huko mbele ya safari, ashatengeneza pesa. After all, tamthilia hawa watu waliotengeneza hivi vitu wao wanavuna pesa. Wewe ambao unatizama unawatengenezea pesa, lakini mwisho wa siku ni kwamba hicho kitu unachokifanya sio kazi official ambayo tunaweza tukasema inaweza ikakulipia bill, ikakulipia kodi kama umepanga ya nyumba, inaweza ikakulipia mafuta ya gari, inaweza ikakulipia ada ya shule ya kwako, ama kama una watoto au una mtu ambaye unamsaidia. Haifanyi hivyo. Hata kingamuzi chenyewe ambacho unatumia kutizama, utatafuta fedha sehemu nyingine ulipie. That's the way it is. Kwa hiyo unapaswa kujua kabisa kwamba swala la muda kwenye maisha ni kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa Uweze kukitumia vizuri ili uweze kufanikiwa au kufanikisha ndoto zako za maisha ambazo umekuwa ukizidream, na ili zitimie zinakuhitaji wewe uweze kuzisukuma. Jambo la pili, simu, smartphone. Teknolojia bwana ni nzuri sana, na always huwa nasema kwamba zimekuja wakati mwafaka. Unaweza ukapita huku na kule na kugundua kwamba teknolojia imeleta mabadiliko makubwa sana katika maisha ya watu. Kuna watu ambao leo wanaishi teknolojia, including me, leo wanaishi teknolojia. Kwa hiyo kuwa na teknolojia duniani, kuja kwa teknolojia duniani kwa kiwango hichi na bado zinaendelea kutokea, bado tunasema ni neema. Kuna wanaonufaika, kuna ambao hawaoni manufaa, lakini all in all ni kwamba zimekuja na mabadiliko hata ya kiuchumi. Wako watu ambao wanatengeneza pesa kupitia teknolojia sasa. Viko vitu vingi. Next videos tutazungumzia vitu kadhaa kadhaa ambavyo vinapatikana ama fursa zinazopatikana katika mitandao au kwenye zilizoletwa na teknolojia hii unayoiona digital. Kuna watu ambao anaamka asubuhi, talking to people ambao wanajielewa kabisa, anaamka asubuhi, the first thing ambacho anagusa akifumbua jicho ni simu yake. Amelalaje? Aliota nini? Alioweseka? Alifanya nini? Ameumwa? Ameamka salama? Hata ile neno, mtu yeyote ambaye anajua kabisa kwamba kulala na kuamka huwa ni neema ya Mungu. Wako wanaolala na hawaamki. Sasa kama wewe umelala na umeamka salama, you feel good, you have to thank God, kwa sababu kuna vitu ambavyo wewe unaweza ukaona vinaenda sawa, si kwa sababu wewe una nguvu nyingi, si kwa sababu una akili sana, si kwa sababu una pesa, una mafanikio, familia yako ni kubwa. Hapana, ni neema tu ya Mungu. Sasa kama unaamka hauwezi kusema hata asante Mungu kwa kuwa nimeamsha salama, asante Mungu kwa kuwa umeniamsha salama, asante Mungu kwa kuwa nimeiona siku nyingine. Kitu cha kwanza ni simu, anaperuzi status, anaperuzi nini, anaingia kwenye Instagram, anaingia kwenye Facebook, anaingia huku, anaingia papa, ana dakika kama 15 20 za kudili na mtandao kwanza, hajashusha hata mguu chini. Anaweza kama amebana hata haja ndogo, hashuki kwanza mpaka papa, anajikuta ni automatically amekuwa addicted na simu, smartphone. Sio vibaya sana kutumia kwa sababu zimekuja ili tuzitumie, lakini bado tunatakiwa tutumie akili pia namna ya kuweza kuvihandle. Hivi vitu havina akili vyenyewe, sisi ndo tuna akili ya kuweza kuendesha hivi vitu. Kama hautapata nguvu, kama hautapata ufahamu wa kuweza kuvicontrol, vitakuendesha wewe, vyenyewe vitakuendesha. Na vikikuendesha vinakuburuza, havikuendeshi wewe. Unaweza ukaviendesha. Maana kuendesha ni kuwa care, unajali namna ya speed, unajali kushoto, unajali kulia, unajali kila ambacho unakifanya, lakini kuburuzwa, ugongeshwe jiwe, ugongeshwe ukuta, ugongeshwe mti, sio issue. Kwa hiyo mtandao au simu, smartphone, unapaswa wewe ndo uiendeshe, sio yenyewe kuendeshe. Na watu wengi maisha yao yamekuwa hayasogei kwa sababu ya wanaabudu smartphone. Maisha yako wakati mwingine uko radhi hata ushindwe kununua kitu cha msingi, ushindwe kununua hata kitu ambacho labda unaishi kwenye nyumba, unaishi mahali fulani ambao ungeweza kufanya baadhi ya mabadiliko ndani kwako, au kanunua kitu fulani kizuri ambacho kinaweza kikasaidia familia au kikakusaidia wewe. Anajiunga bando la mwezi la 30,000. Na sio kwamba eti utafika mwezi, hizo ni siku kadhaa, muhesabie tu siku kadhaa, 30,000 imekata. Na muulize anafanya nini kwenye mtandao. Ni just kupita pita tu kwenye status, kupita pita kwenye smartphone, I mean kwenye YouTube, Instagram, Facebook, udaku, nani kafanya nini, fulani kafanya hichi, nani katembea na nani, fulani kazana nani. Hayo ndiyo ambayo anapaswa kujua. Kama ni mtu wa hivyo, sikulaumu na siwezi kukukataza. Ninachokisema ni kwamba katika maisha yako yote jitahidi kubalance kile ambacho unachokifanya kiwe na ukiasi, kwa sababu anything too much is harmful. Kwa hakuna namna ambavyo utajikuta umepata matokeo mazuri kwenye maisha ikiwa hauwezi kutumia muda vizuri. Hata kama umezungukwa na nini, kama hautaweza kutumia muda wako vizuri, hautafika mahali umove on. Na hata kama ikatokea uka move on kwenye maisha, kama ungeweza kutumia muda vizuri, ungekuwa uko very far. Wakati huo unafanya hivyo, unatumia smartphone, mtu tajiri, mtu mwenye siri ya utajiri, mtu mwenye asili ya bidii na kuchakalika, mwenye mipango, mwenye vision, mwenye focus, Smartphone anaitumia tena, anaweza kawa na smartphone nzuri sana, anaweza kawa na smartphone ambayo ukiitizama unasema Mungu wangu anaifanyia nini? Na hauoni either hata anapiga mapicha picha, sijui anajipost, hauoni anapiga piga vitu ovyo ovyo, sijui anafanya fanyaje wala. Lakini ukicheki smartphone alionayo ni kubwa sana, ni yenye uwezo mkubwa. Jiulize anaitumia kwa nini? Moja, sifa yake kuu ambacho anataka ni awe na fastest phone, yani simu yenye uharaka na spidi kubwa kufanya vitu. The same na yeye alivyo, ambavyo hataki kukwama, ambavyo hataki kudelay, ambavyo hataki kupoteza muda, ndivyo hivyo ambavyo hata vitu vyake hataki vile vitu vya kuungaunga vya kumsumbua. Mara amebonyeza, ame scroll touch, mara imezingua, mara imefanya hivi, mara switch touch imegoma, mara click up inakuletea elfu gani. Kwa hiyo kama na hiyo nguvu ya kufanya kupambana na hiyo hali, atapambana nayo, kwa sababu the only thing ambayo anafanya ni kuhakikisha kwamba muda wake haupotei, ili aweze kucompensate au aweze kuutumia kwenye vitu vya msingi na asikwame. Kwa hiyo simu kubwa, wale wanaojua ni kwamba inakuwa na RAM kubwa, inakuwa na speed kubwa. Kwa once you open thing, kama ni app, kama ni nini, kama ni uwanda wa mahali fulani wa message, unataka kufanya kitu fulani, inafunguka haraka, inafanya vitu haraka, ina vitu vikubwa vizuri. Kama ni simu sound inasikika sauti vizuri clear. So hata kama ana make business, anapiga simu nje ya nchi, anafanya kitu fulani, anakifanya kitu kwa uhakika. Sasa ndo utakuja kugundua kwamba matumizi ya smartphone ya kwangu mimi na mtu mwingine yanapishana kutokana na namna ambavyo tulivyo. Kwa hiyo tubadilike pia kwenye upande wa simu, namna matumizi ya simu, namna tunavyotumia, namna tunavyofikiri kwamba simu imekuja kwa ajili ya, of course wanatuweka vitu vyote. Sasa wewe ndio uchague ufanye nini, udili na nini, usifanye nini. Of course kwenye maisha ndivyo ilivyo. Kila kitu kiko huru. Kuna vitu vingi viko huru, sio vitu vyote. Kuna vitu vingine vinabanwa na sheria. Vitu vingi viko huru. Wewe binafsi kichwa chako na akili yako ndio inayokuendesha au inayokutaka uamue kutumia kitu hichi, kutotumia kitu hichi. Sababu zipi zinazokupelekea uweze kukitumia na kwa nini usikitumie? Wewe ndiye utakaye jua. Sasa utofauti namba 1 mpaka namba 2 wa mtu masikini na mtu tajiri. Vitu gani ambavyo anavifanya tajiri, vitu gani ambavyo havifanyi masikini. Umekwisha kusikia. Namba 3, kulala sana. Inawezekana umekwisha kusikia hizi sentensi, lakini nazungumzia vitu 10 ambavyo watu masikini huvifanya na matajiri hawafanyi kabisa. Na vitu hivi ndivyo vinavyowafanya watu hawa watofautiane majina, mahali wanapokaa, status zao, namna ya kuishi, hata majina ya kuitwa huyu maskini, huyu tajiri. Tajiri ana tabia gani na maskini ana tabia gani? Zile tabia za tajiri alizonazo ndizo zinazomfanya awe tajiri, na tabia alizonazo maskini ndizo zinazomfanya awe maskini. Siku ina masaa 24, tuseme masaa 12 ya kazi ya mtu kuwa active. Masaa mengine wakati mwingine mtu anaweza kama amelala, kwa hiyo hatuwezi kuyahesabu sana, lakini ili itwe siku, ziko yako masaa 24 yanayoifanya ikamilike kuwa siku. Wewe mwananchi wa kawaida unataka ulale kuanzia saa 3 usiku na uamke saa 4 asubuhi au saa 5. Wako watu, mimi nawajua, wako watu kabisa, yani unampigia saa 5 amelala, na una uhakika kabisa maisha yake sio kwamba ni mazuri. Kwanza mazuri huwezi kufikiri, mtu mwenye maisha mazuri hawezi kulala hivyo. Hana, unajua kabisa kwamba amelala mpaka saa 5, unampigia simu, bwana, yani lala nimechoka choka, ulikuwa unafanya nini? Kuna movie bwana, jamaa yangu alikuja, tulikuwa na check series, sasa tumeiangalia mpaka saa 8 usiku yani. Ile series mwanangu hautamani kuiacha. It's okay. Kwa hiyo wako watu wa design hiyo ambao kulala kwao ni mapema na kuamka wanaamka wamechelewa. Wataalamu wakaenda mbali. Of course kila mtu anajua vitu ninavyozungumza, najua watu wengi wanavifahamu kabisa, lakini najaribu kushare some things ambazo zinaweza kukuboost. Sizungumzi kitu kipya. Wataalamu wakaenda mbali kwamba mwanadamu anapashwa alale masaa 8 standard, masaa 8. Upumzishe mwili, upumzishe akili, uweze kuwa na afya ya mwili. Masaa 8. Lakini masaa 6 pia ukiweza kulala masaa 6 bado nayo haina athari. Sasa masaa 6 means unalala saa, let's say saa 5 usiku, una uwezo wa kuamka saa 11.
Hayo ni masaa 6, hata kama sijafanya calculation. Umelala masaa 6, saa 5 tuassume saa 6 ndo umepata usingizi, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 11. Yes, saa 11 ni masaa 6. Kwa hiyo na bahati mbaya au bahati nzuri, mwili kadri unavyouzoesha huwa unatii. Kwa kama umeuzoesha mwili kulala hata masaa 4, trust me, yale masaa yakipita usingizi unakata automatically. Inawezekana ukajaribu wiki moja isitokee, lakini jipe muda hata miezi 6, mwaka. Masaa 4 tu au 5 yanakutosha kulala, na mwisho siku ukifika ule wakati unaoamkaga, mwili automatically unakubali kwamba sasa nimeshapumzika vya kutosha, na akili nakwambia just wake up. Kwa kama kuna majukumu ya kwanza kufanya, unayafanya, halafu haufi. My dear, haufi na hukondi zaidi, unajikuta unatengeneza future yako. Sasa mtu yuko 40s, una miaka 40 na kuendelea mbele, maisha ni magumu, unalala sana. Sina maana mbaya kusema watu na maisha yao, lakini I'm here just to help you na kusaidia tu vitu vichache, kwamba mtu shafikisha miaka 35 kwenda juu, still unaweza kulala saa 3 na unaamka saa 4 au saa 3 asubuhi. Masaa mengi sana. Unataka ulale unenepe uchanwe mbao. Lala masaa ambayo I'm sorry, lakini ukilala sana si maana yake unanenepa. Sasa ukinenepa unataka nini? Iwe nini? Unanenepa ili ufanyike nini? Kama una mwili wako mkubwa, ni mwili ambao ni wa asili, it's okay, lakini kuna watu ambao wanapata miili kwa sababu ya kupumzika too much. Swala ambalo linampa madhara kwanza ya kiafya, lakini pili inakutengenezea kuendelea kuwa mzito sana kiasi ambacho hata kunyanyuka kwenda kuoga mwenyewe ama kujisaidia mwenyewe unatamani hata ungemfanya ukatafuta mtu akuja kusaidia hilo jukumu. Kwa sababu gani? Mwili umekataa. Sasa the moment unazidi kujitengenezea hivyo, ndivyo ambavyo unaendelea kuwa mzigo na kuhakikisha unapoteza a chance ya kuweza kuachieve kitu kwenye maisha, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda tunatengeneza wiki, mwezi, mwaka na miaka inavyozidi kusogea, ndivyo ambavyo power yako ya kuproduce au production power yako ya kufanya kazi, kujishughulisha, kuingia huku na kule inapungua. Uwezo wa akili kufikiri, kubuni vitu unashuka. Sasa unaposhuka ndivyo maanake kuna ile tunasemanga chipukizi, mtu anayekuwa, kuna aliyekuwa, kuna ambaye amekwisha kuwa. Ukishafika level ya kwamba umekuwa, maanake hatua inayofuata ni kuendelea kuelekea uzeeni. Sasa ukishafika 35 to 40, maanake wewe ushatoka kwenye kama kukomaa ushakomaa, kama kila kitu nakijua, kama ushasoma ushasoma, kama ulishapata knowledge ya vitu fulani hivi, una uelewa, una mafunzo ya juu ya kitu fulani hivi. Ni wakati wa kufanya kazi, ni wakati wa kutenda vitu, kufanya vitu vitokee. Zaidi ya hapo, umekubali kabisa kwamba acha nife nilivyo, nishashindikana, mambo yashashindikana. Kwa hiyo ambacho nataka kuzungumza ni kwamba kutumia muda vizuri ni jambo ambalo moja kati, hata kama hautakuwa tajiri, trust me, kuna mahali utabadilisha maisha yako. Wakati wewe umeconcentrate kwenye vitu smartphone, unaingia huku unatokezea huku, unaangalia nani ni nani. Mtu ambaye nimekueleza, mtu ambaye ni mwenye mafanikio tajiri, yuko anatafuta wapi kuna fursa kwenye smartphone. Matumizi yako ya simu ni kuangalia social networks, YouTube, Facebook, sofa fulani kafanya nani, watu maarufu wanafanya nini, wamevurugana, wameachana. Hizo ndizo kazi ambazo mtu unajikuta unafanya kutwa. Na kuna watu wanakutana kabisa kudiscuss ni fan wa watu fulani. Wanapokutana wanazungumza, wewe, wewe, yule hapa hatoboi. Yani they are discussing about something, I mean someone ambaye anaweza kafanya kitu fulani na mtu mwingine hawezi kufanya kitu fulani. Wanawalinganisha watu wawili ambao wanawapenda kwenye maisha. Ni kitu kizuri kwenye maisha kwa sababu it's all about ni interest, yeah? Ni interest ya mtu, ni mapenzi ya mtu kwenye kitu fulani. Ndio ugali wa labda anajipa raha, ana mapenzi na mtu fulani na msanii fulani na team fulani na kitu fulani. Kwa hiyo ni rahisi ni ngumu kumkatalia akuelewe, lakini ninachokizungumzia sio kukukataza kupenda vitu fulani, la hasha. Ninachokihitaji hapa, ninachokizungumzia hapa ni wewe kubalance, kuweka uwiano either sawa au kuelekeza uwiano, I mean, nguvu kubwa kwenye vitu ambavyo vinaleta maslahi kwenye maisha yako, kwa sababu tunaishi miaka yetu imepimwa. Kama ulizaliwa Kuna wakati wa kufa. Kama ulioa ukazaa watoto, kuna siku utawaacha. Unawaacha na nani? Unawaacha vipi? Umewapa nini? Wanasema urithi pekee ambao unaweza ukamrithisha mwanao au mtu wako unayempenda ni elimu. Kumpa elimu. Hata mimi hapa ninakupenda, that's why nakurithisha. Inawezekana ninazungumza vitu ambavyo siviishi sana, lakini kuna mahali nimepractice, nimeona matokeo yake. Kama mwanadamu hakuna mtu ambaye yuko perfect 100%. Hata anayekuambia mbingu ipo, anawezekana kwambia mbingu ipo na Mungu yupo, halafu akawa mtenda dhambi. That's ndivyo nature ya mwanadamu ilivyo. Lakini sikiliza maneno yangu, mimi ya kwangu pengine kama unayajua niachie mimi, lakini nachokwambia ni kwamba kuna mahala ambapo nime practice vitu fulani na vimetokea, na as time goes naendelea kupanda kuelekea mahali fulani, kwa sababu kama nakwambia wewe kitu fulani, maana yake nimegundua kama ni cha kweli, lakini si tu kugundua, ni kitu cha kweli. Wakati wanafanya haya, nimekueleza matajiri wao wanafanya nini. Kitu cha tatu kama sio cha nne, socialization au watu waliotuzunguka. Mtu maskini anapenda kusocial sana, too much socialization. Na kwa bahati mbaya watu wanao social nao ni watu kama yeye. Ushe kujiuliza darasani, watu ambao wana uwezo wa darasani wanajuana na mara nyingi wana make friendship. Sasa wale maananili wale, si ni waiteje, wale viraza nao pia wana group lao, wanajuana hata kama yuko form 2B mwingine yuko form 2C, wanatafutana, shangaa wameshaungana saa ngapi na lini haujui. Sasa ni kama kuna vitu fulani vina click kwamba wewe bwana, wewe unaenda kwa fulani, wewe bwana nenda kwa fulani. Ni vizuri watu maarufu, watu wanaojua, watu waliofanikiwa wanajuana kwa sababu yale mafanikio yao yana erupt, yanapo erupt yanatengeneza impact fulani pengine kwenye jamii au kwa watu fulani. Kwa hiyo ni rahisi mtu ambaye amefanikiwa kumjua aliyefanikiwa mwenzake, na mwanadamu nature yake huwa anapenda kumzidi mwenzake, either au kujifunza au kujua kitu zaidi ambacho hakijui kutoka kwa mwenzake. Kwa hiyo ni spirit nzuri of course, ingawa wengine wanazitumia vibaya, lakini ukiweza kuitumia vizuri ni kitu kizuri ambacho kinakuwa kama fursa kwako. Unapohisi tuko wawili watatu kwenye eneo fulani ambao tunaweza kufanya kitu fulani au jambo fulani au tu wenye uwezo wa kitu fulani, usivimbe kumfata mwenzako kumuuliza anafanya nini kufika mahali fulani. Nimesema kuna wengine wanatumia vibaya, yani badala ya kumfata tujue namna ya kuweza kusapotiana tuende zaidi extra miles, anatafuta njia na namna gani ya kumuondoa au kumuua abaki yeye, which is very, ni ushetani. Njia pekee ambayo utapaswa kuifanya kama mtu mwenye akili nzuri na mwenye maana, mwenye maadili, mwenye nia njema, mwenye utu, ulifaa umfate mtu yule kumuuliza, bwana wewe naona umefika point C, mimi niko B na struggle B yenyewe kama nataka kuniponyoka inarudi, how can I reach to the point of C? Ajaribu kukuelezea, okay, umekwamia wapi? Nimekwamia hapa. Okay, why, kwa nini usingepita hapo kafanya hivi? Unajua kwenye kufanikiwa jambo si tu kifedha, hata njiani barabarani, mtu unaweza kuwa unaendesha gari au baiskeli au kitu fulani ikaharibika, kitu kitakachokusaidia kusolve lile tatizo, inawezekana ni mtu mwehu mpita njia tu au bibi kizee ambaye hana hata utaalamu sana, lakini akamwambia, hey, mjukuu wangu, mbona kama ungechukua hilo jiwe tu ungenanili hivi, umesha saidika katika namna ambayo sio mtu ambaye hata ana degree, sio mtu ambaye hata ana uwezo mkubwa wa kufikiri, lakini amekusaidia just neno moja tu limekusaidia, limekuondoa mahali hapo, umeendelea na safari yako. Kwa hiyo always huwa nasema kwamba kitu pekee ambacho unapaswa kukifahamu kwenye maisha ni kwamba kushikamana ama kuambatana na watu sahihi ni jambo moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ukadevelop au ukapata mafanikio kwenye kitu unachokifanya. Jitahidi kujenga mahusiano mazuri, si mahusiano tu, mahusiano mazuri na watu ambao mko kwenye field moja. Kama una maduka, tafuta watu wenye maduka. Kama ni fundi garage, tafuta watu mafundi garage wenye mtazamo mzuri, Wenye akili nzuri. Nasema akili nzuri kwa sababu wako watu wana akili mbaya pia. Kama wewe ni mtu fulani, tafuta watu ambao mnaendana na mnaweza mkasaidia, kwa sababu lengo ni wewe kujibuild, kujitengeneza, kujijenga, kuondoka kwenye level ambayo either umeanza nayo au uliofikia, uende kwenye next level ya maisha. You understand? Tunachanganya na Kiingereza kidogo humu. Kwa hiyo katika mazingira haya, wewe ambaye unataka kusocial, hapo nazungumzia side mbili kwamba kuna yule mtu maskini anapenda kusocial sana na kujiattach na watu ambao hawana future, au hata kama una kachembe chembe kadogo unajiattach na watu ambao hata ukimwelezea issue yoyote ambayo inahusu maendeleo, inayohusu kufanikiwa, anakukriticize, anakucancel kivingine, anakuondoa kwenye hali ile ya kuamini kabisa kwamba hiki kitu inaweza ika happen. Kwa unajikuta automatically na wewe unaanza kujoin movement ya mahali alipo, badala uende mbele unaanza kama jamaa anaishi na anaamka kama vipi, vitu kwanza vishagoma, maisha yenyewe namna gani hayaeleweki. Kwa hiyo kama vipi, kama vipi, unajipa masentensi mengi, unajipa ma excuse kibao, unajiweka kwenye position fulani ambazo pengine kama ungeweza kukubali ukakataa hali hiyo na ukajump, ingewezekana. The same, nafikiri nikitoa mfano huu wa shule, wale wengi mmepita shule mnaelewa, kuna watu wanachukua nafasi za kwanza kwanza shuleni. Check, tizama, wanakuwa ni kama wanatengeneza urafiki wa wale watu wanaojua, kama mtu kuna yule namba A, namba anayepasua kuwa namba 1, namba 2, namba 3, wanakuwa na kama namna fulani hivi ya ushirikiano. Sasa wewe ambaye hata kama wewe sio tajiri, hata kama wewe sio mtu mzuri, hata kama wewe sio mtu wa kwanza darasani haufanyi vizuri, njia ambayo unapaswa kuifanya si kwenda kwenye kundi ambalo liko down, si kuambatana na watu ambao wanafeli, si kuambatana na watu ambao hawana uwezo. Tafuta mtu mwenye uwezo, kaa naye, mbembeleze, mhendo, kama kuna cha kufanya ili aweze kukuona ni wa maana, hata kwa kufanya kutumia nguvu au hata vishiringi, sio kumhonga, hapana. Wakati mwingine unaweza kawa na mtu ambaye unahisi huyu ana uwezo mkubwa, namna ya kuweza kutengeneza friendship naye ni kukaa naye. Ukiweza kupata nafasi ya kukaa naye. Siku moja niliwahi mimi binafsi, zamani kidogo, miaka kama 10 hivi, 12 iliyopita, no, 15 almost, niliwahi kukaa mahali fulani na mtu ambaye ni mkoa fulani ambao niliwahi kuishi. Yule mtu alikuwa ni mtu mwenye uwezo kati ya matajiri walioko mkoani pale, kwenye top 5 ni mtu tajiri. Mimi ni kijamaa tu kimemaliza shule tu, nasubiri sijui matokeo ilikuwa ni nini, lakini ikawa na ujuzi fulani wa vitu nilikuwa navifanya. Kuna mtu akaniconnect naye. Yule mtu alikuwa anasafiri na hama, anatoka mkoani anaelekea sehemu nyingine. Sasa nitakuletea mtu mwingine atakaye kusaidia jambo fulani. Basi kunileta pale, yule jamaa akanipenda, yule mzee akanipenda kweli. Sasa yeye alikuwa anatumia kinywaji kikali. Kwa hiyo tukitoka maeneo ya kazi tunaelekea, sema hasiwezi kufika nyumbani sijajiweka vizuri. Kwa hiyo tunapita mahali, anakunywa, mimi nakunywa zangu soda. Bwana Yesu asifiwe. Nakunywa zangu soda pale, lakini ikatokea siku moja ametumia, sikumbuki idadi alitumia, lakini nikalipa bill. Ukumbuke ananichukulia kama ni kijana ambaye ni fresh from school, sina income, sinafanyi kazi. Though kwenye hii issue nafanya ya kwake, ananipa pesa. Lakini haikuwa rahisi sana kwenye pesa anayonipa mimi ndo nitoe hela alafu niweze kufanyaje ku pay the bill. Lakini kalipa bill nzima. Nakumbuka ilikuwa kama 10,000 na kitu hivi something, 12, 10 na ngapi hivi around. Alinishangaa pale pale akasema, nimeishi na mtu fulani sitamtaja kwa jina kwa muda wa zaidi ya miaka 6. Fulani hata ukohoe hata maji hawezi kukuletea, kwamba umepaliwa kununua maji ya shilingi 500, hawezi kufanya hivyo. Wewe umefanyaje? Yaani kwangu kwanza mimi naona ni normal kufanya, nimefanya kitu ambacho nimefeel kwamba tumekuja mara kadhaa hapa, yeye analipa bill, analipa bill. Why? Kwani mimi nikitoa bill nakufa? Nikilipa mimi, as no, yani after all mimi ni mwanaume, though yeye ni mwanaume pia, lakini unajua wanaume kuna ile kahali ka kujikakamua kujifanya mwanaume. By the time kwanza hiyo hela si kwamba eti nina njaa sana, sina familia, I don't have family ambaye mtu ananitegemea. Kwa hata nikipata inaishia kwenye matumizi yangu tu ya hapa na pale ya vijana, mara umenunua hichi, umenunua hichi, umefanya hivi hivyo. Kwa hiyo haikuwa na uzito mkubwa, haikuwa na changamoto mimi kutoa hiyo fedha. Kutokea pale ni kwamba aliamini kwamba jamaa ana akili.
Bahati mbaya ameshafariki, Mungu amelaza mahali pema peponi, lakini aliamini huyu jamaa na akili. From there kuna vitu nilifungua kwenye maisha yangu kutokana kutoa shilingi 10,000 na kitu. Aliniamini to the maximum kiasi cha kuweza hata kunituma Dar es Salaam, akanipa milioni 30, milioni 20, milioni 25, nenda benki, toa fedha hii, lipia hichi, fanya hichi, njoo na kitu fulani. Haikutokea kwa sababu nimelipa bili hafa akanipa hizo pesa, hapana. Ilitokea tu kwa sababu baada ya hapo kuna vitu alianza kuvionyesha kwangu, nikajua huyu jamaa kwa nini amenitrust kwa kiwango hichi. Lakini pia aliniambia, alini recognize kwa kufanya hivyo, na binafsi mimi ni mtu mwema kwa kiwango changu kama binadamu, lakini sijaishi katika maisha ya nini, unajua tuko tofauti, kuna watu wengine Waswahili, kuna watu wengine wameishi katika mazingira ambayo ni ya uaminifu. Kwa nilijitahidi kuyatunza mazingira yale, hata kaona uaminifu wangu ni uaminifu ambao ni mkubwa. Bahati mbaya alikuwa na kijana wake wa kwanza hakuwa mtu mzuri, aliingiza kwenye vitu vya starehe, madawa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye hawezi kumtrust na kumuingiza kwenye business ambayo ingegharimu fedha nyingi. Kwa hiyo aliamini kabisa kwamba ingeweza akamfanyia vitu ambavyo sio vizuri. Sasa kutokana na hali hiyo nilinufaika, to be honest, nilinufaika sana kutokana na huyu mzee. Anasema alishafariki na hakuna ambacho ningeweza kufanya kuzuia, lakini sitaki kusema ninufaika kwa namna ipi, lakini maana yangu ni kwamba kujiattach na watu sahihi kwenye maisha it pays. Kujiattach na watu ambao ni wana uwezo, wana nguvu. Yaani hii kwangu ilitokea, sio kwamba uanze kujiattach na watu matajiri kwa maana unufaike, hapana. Unaweza kuwa unajiattach naye ili uweze kunufaika na kile ambacho anakifanya, kufahamu njia alizozipitia, anafanya nini kuachieve vitu fulani. Hata kama hatakupa full details, lakini kuna some things ambazo utalearn kwa kuona, kuna some things ambazo utalearn hata kwa kusikia kutoka anazungumza na simu na watu, vingine atakwambia. Kwa hiyo mafanikio yake jinsi alivyokuja sio lazima na wewe yaje hivyo, lakini inakusaidia kama una moja mbili tatu kutoka kwa watu ambao ni successful people, kwa watu ambao ni watu waliofanikiwa. Kwa hiyo katika mazingira haya utofauti wa maskini na tajiri, maskini anajiattach na watu ambao wamefeli, unajiandaa kufeli pia. Badilisha mtazamo. Mtu tajiri anatafuta watu waliofanikiwa ili na aweze kufanikiwa au azidi mahali aliposimama kwenye status yake ya mafanikio. That's the difference. Namba 5, kujifanya mnyonge in every steps. Kujifanya hauwezi ukitazamia kupenda kusaidiwa. Kuwa mnyonge kiasi ambacho kila anayekutizama anauona unyonge wako, na intention yako ni kwamba natamani anione kama nilivyo mnyonge, siwezi kubeba, siwezi kuhandle, siwezi kufanya, anisaidie mahali fulani. My dear, hayo mambo kama yanaweza yakatokea, huo msaada kama unaweza ukatokea, thanks to God. Lakini ulimwengu wa sasa tuliofikia, unakomaa mwenyewe mwanzo hata mwisho. Unajuaga kuna yale mambo yetu ya Kiafrika kwamba mjomba yupo, anti yupo, anti si yuko nanili da Kariakoo pale na maduka matatu. Kwa hiyo sio issue, nitaenda kwa anti ataniweka kwenye duka moja. Haya mambo yanaenda, kama hujagundua haya mambo yameshaisha, na kama kuna mahali yamebaki yanaenda yanapotea. Utagundua kwenye vitu ili ufanikiwe, hata kama sikatai kusaidiwa, hata kama kuna mahali utapata support, lakini 90% ama 85% zinakuhitaji wewe binafsi usimame imara, ukaze nguvu, uweze kuinuka na kitu. Unajua kanuni ya kusaidiwa, hata Mungu anapenda mtu ambaye amesimama kwanza, akasimamia kitu fulani, akaanza kufanya kitu hata kwa uchache, hata kwa udhaifu, halafu yeye anakuja kumalizia na kujitukuza zaidi katika kile ambacho unachokifanya. Kwa hiyo usitengeneze mazingira kwamba nimekaa hapa kwa sababu nikosa mtu wa kunishika mkono. Stand up, fanya kitu chochote kile ambacho naamini kwamba mwisho wa siku kinaweza kanipa hata 2000. Do it. Finally, Italeta matokeo kwenye maisha. Wakati huo umekaa mahali unasubiri upate support, umekaa mahali utafute au upate na mtu akukushika mkono kukusaidia connection. Mara nyingi sisi wa Afrika tunapenda vitu connection. Nilikuwa nazungumza na one of my friends ambaye anaishi abroad, akanambia unajua mtu huko huku nje mtu anakuambia bro, hey, I say nifanyie connection na mimi nije huko. Sasa anashindwa kuelewa mfumo wa maisha. Kwanza unatofautiana. Sisi kwetu huku sisi Afrika tunapenda vitu connection. Nataka kazi, mtoto wangu kamaliza shule, na shangazi yangu mjomba wangu kamaliza shule, nataka nitafute connection ili apewe kazi. Huko hakuna hayo mambo. Ni wewe mwenyewe na kile ulicho nacho unachokijua, vile ulivyo ndivyo utakavyoweza kufanikiwa au kukosa kitu kwa sababu ya jinsi ulivyo. Kwa ili ufanikiwe inakuhitaji wewe zaidi kwenye maisha. Kama yuko mtu ambaye atakaye kuja kusema I can support, I can hold your hand, atakuja ni kuadjust kitu ambacho umekwisha kukianzisha. Na kama unaye, ninaomba nioneshe na mimi nimuombe anisaidie, kwa sababu kwa uelewa wangu ni kama wameisha watu. Kwa hiyo usikae mahali ukiamini kwamba nasubiri mtu mmoja aje anisaidie. Ninaye ndugu yangu fulani ambaye yuko mahali fulani, akifika na msubiri tu, akifika level fulani anishike mkono. Fanya ukiamini yupo, akikukuta akukute mahali. Kama hata kukuta bado uweze kusimama na kwenda mbele. Ziko fursa nyingi sana, viko vitu vingi. Mtu anaweza kuzungumza, sasa mimi nafanyaje? Sijasoma, sijafanya. Sizungumzi na mtu ambaye amesoma, sizungumzi kuhusu elimu. Nazungumzia kuhusu kukomboa wakati, nazungumzia kuhusu tabia fulani ambazo ulikuwa unazifanya unapaswa kuziacha ili uweze kufika mahali fulani. Nazungumzia kuhusu utaratibu fulani ambao unaufanya, ukiuacha unaweza kubadilisha status ya maisha yako. That's what I'm talking about. Sizungumzii swala la kusoma, umesoma hujasoma, kwa sababu ziko kazi zingine, yako majukumu mengine hayaulizwi vyeti vya shule. Yako majukumu mengine ambayo hayakuhitaji wewe una degree, ni doctor au una sijui nini, havikuhitaji hivyo vitu. Vinakuhitaji uwe na akili timamu, uwe na nguvu, una mikono miwili, unaweza ukafanya kitu, unaweza ukatembea, unaweza ukashika kitu, unaweza ukapangusa, unaweza ukasukuma, unaweza ukavuta, unaweza ukakandamiza. Hivyo amka, fanya, fanya. Kataa kusaidiwa. Kwanza kusaidiwa, unajua kusaidiwa ni kitu ambacho sawa, ukisaidiwa of course una feel vizuri, lakini wanasema mtu anayekusaidia anakutawala. Kuna mtu mwingine anaweza kukusaidia kwanza akakuona namna gani. Kwa hiyo epuka pia kuonekana huwezi. Unajua kuonekana huwezi sio sifa, ni kitu kibaya. Basi tu tunasaidiwa tu kwa sababu no way, lakini katika hali ya kawaida mtu ukiniambia mimi nisisaidiwe, yani sipendi kabisa kusaidiwa. Ila tu katika hali ya kibinadamu umefika mahali, sikatai usisaidiwe. Kama unahitaji msaada na mtu huyo wa kusaidia yupo, acha kusaidie. Akikusaidia pia ukiwa na akili ya kufanya, utafanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo tumia fursa ukisaidiwa, ile wanasema ukishikwa shikamana, fanya hivyo, huenda ikakusaidia zaidi. Namba 7 ni kuzaa watoto wengi sana. Wengi wanaanzia ngapi na kuruhusu wewe uangalie, lakini ukweli ni kwamba once unapokuwa na watoto wengi, hasa katika ulimwengu wa sasa na zama hizi tulizo nazo, viko vitu vingi sana ambavyo unapaswa kuvifanya kwa ajili ya hawa watoto. Matajiri wana namna wanafanya tofauti. Tajiri unakuta mtoto mmoja, wawili, amezidi sana watatu. Si kwamba hana nguvu na uwezo wa kuwalisha kufanya nini, hapana. Viko vitu fulani ambavyo anaviangalia. Lakini mtu asiye na uwezo anazaa watoto sana kwa kigezo cha kuangalia baadhi ya maandiko na misemo kadha wa kadha ambayo inazungumzia habari ya kuzaa. Enendeni mkaijaze dunia, mkaujaze ulimwengu. Fanya hivi. Kuna mambo mengi sana ambayo anakuwa anatazama, lakini anasahau kwamba kuwa na mtoto ni jukumu kama majukumu mengine. Una mtoto mmoja huyo unahitaji kumsomesha, unahitaji kumlisha, unahitaji kumfanyia baadhi ya majukumu ambayo yeye kama yeye hawezi kujifanyia, lakini as long as ni binadamu, ana hema, anapumua, yako mahitaji muhimu na ya msingi ambayo anapaswa ayapate. Sasa unapokuwa na watoto wengi, Maanake utashindwa kuvifanya hivyo vitu. Na moja ya madhara ya kuto kufanya vitu vizuri, kuinvest kwa mtoto ni kwamba ile generation ya umasikini itaendelea kufata. Ile generation ya umasikini, kile kizazi cha umasikini na watu walioshindwa kinaendelea kuwepo, kwa sababu hakuna mazingira uliotengeneza kukata ule mnyororo, kukata ule uzi, kukata ule mzizi, kwamba mtu huyu nimtengeneze awe bora, mtu huyu nimtengeneze ampeleke shule nzuri, hata kama sio nzuri, au shule gharama, lakini at least aweze kupata elimu bora, aweze kupata elimu nzuri. Nimfuatilie vizuri kwa malezi, nimsikilize, nijali mambo yake, namna anaishi, namna anapitia, watoto wanapitia vitu vingi. Yani uwe karibu naye. Una watoto 6, 7. Ni ngumu sana kuweza kutafuta fedha, ni ngumu sana kutengeneza mazingira ya kuwa na hela ya kutosha kuweza kuwafanya kwanza waishi, kuwapa haki sawa za msingi. At the same time ni watoto hao, lakini yuko mke wako, watu wengine ambao wako ndani ya familia yako. Kwa hiyo ili uweze kumanage kupata uwezo wa kujisimamisha kiuchumi, inahitaji nguvu kubwa ambayo watu wengi wanashindwa. Mwisho wa siku unajikuta wewe umekuwa masikini, kizazi, watoto wako wanakuwa masikini, hata kizazi chako kinakuwa masikini. Nafika mahali hata kula chakula mlo mmoja kwa siku, na hata pengine ni wa kubahatisha. Ukiona una hali hiyo, maanake kuna mahali ambako mambo wakati mwingine yanatokea hayo, mtu tayari ushazaa watoto 6, na hatusemi kawatupe au kawapoteze, sio wafanyaje, hapana, imeshatokea, that's the way it is, hakuna namna ya kubadilisha. Lakini kama haujaingia huko, ni vizuri ukague uwezo wako, uangalie uwezo wako, ujiangalie leo na kesho unasimama vipi, ili uweze kujua kabisa kwamba hapa ninapashwa kuzaa watoto kadhaa. Sikupangia uzae wangapi, uishie ngapi, maana wingi na uchache huwa tunapishana. Kila mtu anajua wingi unaanzia namba ngapi na uchache unaanzia wapi. Kwa hiyo jaribu kujitafakari katika hilo. Lakini matajiri hawazai sana, maskini wanazaa sana. Na bado tunarudi kwenye point yetu kwamba kuzaa sana ni moja kati ya pointi zinazoweza kukufanya ukaendelea kuwa masikini. Jambo la 8, watu masikini ama watu wenye uwezo mdogo hawana saving, hawana tabia za kutunza fedha za ziada. Unapokuwa una kazi unafanya, una biashara unafanya, umeajiriwa, uko mahali fulani, kwa sababu unaweza kuwa masikini na bado umeajiriwa pia. Kwa hiyo tunaposema masikini sio yule mtu ambaye yuko nyumbani au amekaa ni hajielewi, yuko stranded. Hapana. Unaweza kuwa una business, unaweza kuwa una kazi, lakini ni masikini. Maana yake ni kwamba nguvu unayoitumia, zile points zangu za kwanza nilizozungumza kwamba hautumii muda vizuri, kwa ukajikuta uko kwenye kundi la watu masikini kwa sababu kuna baadhi ya vitu haujaweza kuvizingatia kama tulivyosema hapo awali, na vimekupelekea uwe hapo ulipo, na katika stage hiyo uliopo bado ni stage ya kimasikini. Kutunza fedha ni kitu ambacho sio watu wengi wanaweza, sio watu wengi wanaweza kumudu. Inahitaji nguvu ya ziada, extra power, yani uamuzi ambao ni mgumu, kwa sababu maisha ya kawaida kabisa Mtanzania hapa kwa mwezi unalipa shilingi 500,000 au 600,000. Hiyo 600,000 kuizungusha ndani ya siku 30, my dear, utembee ni nauli, ule chakula, una familia na mambo mengine ya hapa na pale, bills za hapa na pale zifanyike, halafu na upate hela ya kusave, mara nyingi inakuwa ngumu. Tunaposema saving tunamaanisha ni pesa ambayo huwezi kukosa hela ya mboga ukaenda kuitoa. Mgeni kaja nyumbani kukutembelea, ukaenda kutoa pesa kwenye saving account kwamba ninunue kuku ili mgeni huyu ale vizuri. Unahitaji mafunzo mazuri kwa watu wa fedha. Sehemu kubwa kwa uelewa wangu haraka haraka, sio mshauri wa kifedha, lakini fedha ambayo umeitunza kwa maana ya kwamba ni fedha ya ziada, kuna vitu viwili vikuu ambavyo tunategemea kuviona. Cha kwanza ni dharura ambayo inagharimu uhai wa mtu. Ni dharura ambayo hata kama haigharimu uhai wa mtu, ukicheki ukaipima, unaona kama hii fedha sitaitumia, hasara ambayo inaweza kupatikana kutokana na hili jambo ni kubwa kuliko hii pesa. Then you use it. Kuna kuumwa nje na magonjwa haya ya malaria ambayo unaweza ukaenda si ukapima shilingi 4,000, si 5,000, si ukafanya nini ukafanya nini, ukanunua dawa ikagharimu kama 25,000, 30,000, 50,000.
Ni zaidi ya hapo. Kuna wakati mtu anaweza kaugua kwenye familia yako, huna namna ya kutatua. Unapokwenda kwa mtu akusaidie fedha, anakwambia sina. Na wakati mwingine ukimtizama sio kwamba hana, anayo, isipokuwa hana ya kukuazima wewe, kwa sababu mtu kutokuwa na pesa watu wengi wanashindwa kuelewa. Unakwenda kumwambia mtu bwana, nahitaji kama unisaidie kama 200,000, nitairudisha ndani ya wiki 2 zijazo, anakwambia sina. Ukitizama na vitu vilivyoko nje na ndani, ana fedha nyingi ambayo inaonekana kupitia vitu alivyomiliki au anavyomiliki, anakwambia hana. Wakati mwingine ni kwamba hana pesa ambayo aliipanga kwa budget ya kumsaidia mtu kwa wakati huo. Ikitokea kama ni ndugu yako, ni mtu wako wa karibu, atajilazimisha kutafuta namna afanye ili akusaidie, lakini ukweli ni kwamba anakuwa hana fedha ambayo inaweza kuingia kwenye hiyo shida yako ambayo umeitoa au umempa. Kwa hiyo ni vizuri kujiandalia mazingira kwamba kwa sababu tunaishi duniani, una watoto, una mke, ni mwanamke, una mume, una watoto. Kwa hiyo ni vizuri uwe na uhakika kwamba katika mazingira yoyote yanaweza katokea nikahitajika kutumia fedha, nitatumia pesa kiasi gani au pesa kutoa wapi? Kwa sababu usiweke kwamba mpaka nipate kazi kubwa, mshahara mkubwa niweze kuweka saving account. Hapana, niweze kuweka saving kwenye account ya benki. Wakati mwingine hakuhitaji uwe na pesa nyingi, kwa sababu saving ni chochote. Kuna shida zinatokea, 100,000 inakutetemesha, inakuzungusha, inakudhalilisha, inakunyanyasa. 100,000 unapata shida ambayo ni ya kufa mtu, halafu inahitaji utatuzi wa shilingi 100,000, bado unaikosa. Kila ukienda huyu dada yako anakuambia, "Hey, mwenzangu, yani hapa mwenyewe juzi kidogo anitolee vyombo vikoba." Ukienda kwa shu shangaza anakuambia, "Hey, mwanangu, hey, hapa hey." Ukienda kwa rafiki yako anakuambia, "Hey, bro, sasa niko vibaya sana." Watu kama 6 7, unajua unasikia unapata hasira, eh? Unaanza kuimagine hii ni nini, hii dunia gani? Lakini ukitizama shida inayokutetemesha ni 100,000 ambayo katika kuishi kwako kwa muda wa miezi 3, 4, 5 mpaka 6 usingeshindwa kuweza hata kama ungekuwa unapokea 20,000 20,000 kutunza 500, 1,000, 2,000 inayoingia kwenye akaunti ya saving na ukaifikisha 100,000 na hata kuizidisha. Shida ni kwamba ule utamaduni wa kutotunza fedha sisi wa Tanzania au Afrika tunao, na ukiweza kupona ni kitu ambacho kitakusaidia kuondokana na ule upande ambao upo ambao ni kinyume na matajiri. Matajiri wanafanya saving, unaweza kusema ni kwa sababu wanapata. Hapana, kiwango unacho ni sawa na fungu la 10. Kuna watu wengi wanasema hatoi fungu la 10 makanisani au misikitini kwa sababu hana hela, lakini utaweza kumkuta mahali anakunywa soda ya shilingi 500. Sasa kama unaweza kunywa soda shilingi 500 ukasema sina uwezo wa kutoa fungu la 10 kanisani ama msikitini, bado unakosea na unajidanganya wewe, kwa sababu ile 500 unayoipata inawezekana umenunua soda 500 lakini umeacha 500 nyingine kwenye mfuko. Sawa. Ukiwa na 500 kanunua dawa ni issue nyingine, kwa sababu soda sio dawa, soda ni refreshment. Unaweza ukaamua kuacha soda ukanunua kitu kingine au ukafanya kitu kingine kwa ajili ya uhitaji wa wewe ambavyo unahisi kwamba kama nimesema sina fedha, sija hapa katikati sijafanya chochote kwa ajili ya Mungu, kwa sababu trust me, chochote unachokifanya Mungu ndiye anayefanya. Sema tunajidanganya na tunashindwa kuambiana ukweli. Huna nguvu wala akili yoyote wewe ya kusogeza hata kufanya hivi kidole hivi, huna huo uwezo kama Mungu hajaamua. Sasa kama hautamrecognize, kama hautamkumbuka, na Mungu ni Mungu anapenda sifa, kama hautamuelewa kwamba ndiye anayekuwezesha wewe kufanya chochote kile unachokifanya kwenye maisha yako, bado anaweza akakunyang'anya au akaamua kukupuzia kwa namna yote ile. So jifunze kumpendeza Mungu, jifunze kuishi ukiamini kile unachokifanya. Movement yote tunayoifanya ni Mungu. Kama umefanikiwa, hata kama hujafanikiwa, bado Mungu yuko na wewe katika mambo mengi. As long as una uhai, yeye ndiye anayefanya uweze kuishi na kupumua. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo mtu unaweza ukajipa excuse, ukatoa excuse, lakini really sense ukija kuvifuatilia unagundua kwamba unajidanganya. Unajidanganya wewe mwenyewe na mfumo mzima unaudanganya, lakini haiko hivyo. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza ni kwamba jitahidi sana kutengeneza saving, kwa sababu matajiri wao wanatengeneza saving. Hata anapopata shida akaumwa, mtu wake akaumwa, hautasikia chochote, na wala hategemei kwenda kugusa kwenye pesa ya mtaji unao run business yake, unao run project zake. Hapana, kwa sababu ile saving account aliyoifungua, aliyoianzisha, ndio inayo run ni almost kama mfuko wa dharura fulani, ndio unao run vitu vinavyojitokeza katika hali ya dharura, na dharura inakuwa ni dharura kweli.
Usitegemee utapata shida wewe mwananchi wa kawaida, kama ni mtu yuko serious, hata kama ni mjomba wako akatoa fedha yake ya dharura akusaidia wewe shida yako, utakufa na shida yako. Sasa kama utaona mjomba wako hawezi kukusaidia kwenye baadhi ya vitu fulani ambavyo kwako unaviona ni issue, maana yake ni kwamba bado tunarudi kwenye point kwamba kwenye maisha unahitaji kujisimamia wewe, kwa sababu sehemu kubwa ya mafanikio yako yanakuhitaji wewe 85% mpaka 90%. Kama kuna ambaye atakayekuja kusimama pembeni, anakuja kuongezea tu, lakini sehemu kubwa wewe ndiye ambaye unapaswa usimame. Namba 9 ni kuwa na matumizi yaliyokithiri ama kuzidi kiwango cha pesa anayomiliki. Maskini huyo. Wakati tajiri anapopata fedha huwaza namna ya kusave pesa ili kuizalisha iwe zaidi ya kile ambacho alichonacho au anachokimiliki. Mtu ambaye ana spirit ya umasikini au masikini mwenyewe huamini kabisa pesa aliyoipata ipo kwa ajili ya matumizi yote. Kwa hiyo swala la kusave au la kuamini kwamba pesa hii naweza nikaizalisha, nikaitunza, nikazalisha ikawa zaidi, ama nikaongezea, nikakuza mtaji, nikafanya hivi. Yaani ile spirit ya ku multiply, kuzalisha inakuwa haipo. Wakati maskini, I mean, wakati tajiri yeye anawaza kila pesa inayoingia haiji katika hali ambayo ni bahati mbaya. Kwa anaamini pesa yoyote inayodondokea mikononi mwake anatakiwa aizalishe imwachie faida ili aweze kukuza mtaji wake ama biashara. Huo ndio tofauti mwingine wa kati ya masikini na tajiri. Matajiri wanafanya hivi, masikini nao wanafanya hivi. Na bado narudi pale pale kwamba sifa hizo zote ndizo zinazoleta majina kuwa tofauti na hali ya walio nayo kubadilika, na hata mmoja akaitwa tajiri na mwingine akaitwa masikini. Kwa hiyo nikushauri kwamba unapopata pesa usiamini kesho nitapata nyingine, usiamini kesho nitaletewa nyingine, usiamini kesho nitafanya kitu fulani nitapata pesa. Amini kwamba what if kesho sipati pesa, nitaishije? Lakini kama nitaendelea kupata fedha hivi na natumia, nini kitatokea kwenye maisha yangu? Kwa sababu trust me, kuna watu wameanza kazi wakiwa vijana mpaka leo wamestaafu, wamezeeka, hana hata nyumba ya kuishi, bado anaishi nyumba ya kupanga. Mtu ana zaidi ya miaka 50, still bado anaishi maisha ambayo alipashwa aishi nayo akiwa na miaka 30. Kwa hiyo unajua kabisa kuna vitu au kuna mahali fulani walichemka, kuna mahali walikosea, na pengine sasa wana pay bill, wanalipa kile ambacho walizembea. Kwenye maisha hamna mkopo, kila kitu ni live. Ukizingua hapa kuna mahali utakwenda kulipa. Ukishindwa kuamka mapema, iko siku utaamka ukiwa mzee, utakwenda kutafuta kitu cha kufanya ili uweze kupata hela ya kula, kwa sababu haukutengeneza mazingira yako wakati ukiwa bado kijana na una nguvu kuwekeza na kuamini kabisa kuna siku sitakuwa na nguvu ya kuamka au kukimbizana na shughuli zenye kuhitaji nguvu. Nitahitaji kuwa nimerelax, nimechoka, mwili umechoka, umri umesonga, pengine nitahitaji mtu wa kunisimamia vizuri, ni mtoto wako huyo. Sasa mtoto mwenyewe hukumweka kwenye mazingira mazuri, kwa hiyo inapofika mahala ambapo unamhitaji na yeye yuko kwenye time zake za vitu vingine anafanya, hana mpango na wewe, ni mtu wa aina fulani hivi, hajasimama vizuri pengine. Kwa hiyo inakupa stress kwa sababu kuna maisha haukuyatengeneza before. Badala kila pesa unayoipata unakula, kwa sababu hiyo ndio character ya watu maskini walio nayo. Amepata hela, anapiga yote na kisha inaisha, maisha yanaendelea vinginevyo. Tajiri hafanyi hivyo. Namba 10 ni kukopa fedha ovyo ovyo. Yaani from nowhere mtu anajisikia, nikipata mahali pa kukopa 500,000 natamani ninunue TV nyingine niweke chumbani. Sebuleni kuna TV. Huyu mtu ana pesa, anataka kukopa pesa ili anunue TV nyingine aweke chumbani, aweke na sabufa. Sasa unajiuliza, mtu huyu ambaye anataka kukopa pesa, unajua ni bora mara mia kwamba ni pesa yako ambayo unayo hukopi, una huo uwezo, kwa unaweza uka add something kwa ajili ya kujifurahisha mwenyewe, ingawa bado hatusisitizi wala hatushauri mtu kuishi maisha ya kujifurahisha. Kile kinachokuja kwako chenye kujipa raha unatii. Hautafika mbali, utaishia kujikuta umejaza vitu vya kukupa raha, lakini huna vitu vinavyoweza kukusaidia katika maisha yako mbeleni ya vitu vya muhimu. Kwa hiyo punguza kutii, sijui ni akili yako, kutii mwili wako. Unahitaji raha, unataka kusikiliza mziki mkubwa, unaenda mjini unanunua mziki wa 600,000 unaleta ndani. Unapita mahali unakuta kuna unagundua kwamba siku hizi watu Wana iPhone macho matatu, eh? Watu wana iPhone 11 macho mawili, na wewe una wish na mimi niwe miongoni mwa watu ambao wanamiliki iPhone yenye macho mawili ama matatu. Unachukua, unapiga, unaenda kuulizia, ile iPhone 11 bana ni 1,500,000. Piga mahesabu, unasema ngoja nifanye hii. Unaanza kujikusanya ukijipanga kununua iPhone 11 kwa shilingi 1,300,000 au milioni 1 kamili tuseme, au macho matatu. Sasa unajikuta ile pesa ambayo unanunua iPhone ungeweza kununua au ungeweza kuongezea ukanunua hata kiwanja. Ungeweza kuongezea kumpelekea, kumlipia kitu fulani, kumnunulia vitabu mtoto aweze kufaulu vizuri. Ungeweza kununua vitu fulani vinavyofanya familia yako iende mbele. Ungeweza kumwongezea hata mke wako labda kwenye mtaji fulani, anafanya biashara fulani, au mume wako anafanya biashara fulani, ungeweza kumwongezea akapata mtaji mkubwa wa kuweza kuendesha ile biashara yake, akawa ametanua uwanja ukawa mkubwa katika biashara. Kwa hiyo punguza baadhi ya matumizi ambayo sio ya lazima, lakini pia usikope kope bila sababu za msingi, kwa kuamini kwamba uwezo wa kulipa ninao na mwisho wa mwezi ninapokea pesa, au kuna biashara ambayo naisubiri itamachua within 30 days au 20 days, ikimachua nitaweza kurudisha hii pesa na nitailipa. Lakini unahesabu siku zilizobaki kwenye mwaka, na mwaka kama unaisha umeachieve nini katika mwaka, na mwaka ukikata maanake umri wako unazidi kusogea mbele, na kadri unavyozidi kusogea mbele ni kwamba nguvu, uwezo wa kupata nguvu za kuendelea kuzalisha ni unakuwa mdogo. Ninachokizungumzia hapa ni kupunguza vitu vya kukupa raha. Kwa sababu kitu anachokiona kifanya hivi, tajiri anachokifanya ni kadri anavyozidi kupata nafasi ya fedha ndivyo anavyoendelea kupanua opportunities, ndivyo anavyoendelea kupanua biashara zake, ndivyo ambavyo anaendelea kuzalisha idea za kufanya biashara iwe kubwa, ifanyike katika mazingira, itambulike, ifahamike, kama ni nchi, ivuke mipaka ya nchi. Ndizo dream alizonazo mtu ambaye ana ndoto za kufanikiwa. Lakini wewe ambaye unahisi kwamba unaishi kupata fedha na kuishi katika namna ya kujipa raha, utaingia upande huu wa pili, haitakusaidia sana. Utatamani kununua kile kinachotokea. Moja kati ya kitu ambacho nikwambie, tajiri kama alikuwa na uwezo wa kumiliki milioni 20 kwenye account, yani uwezo wake ni wa milioni 20 na akawa anaenda kunyoa nywele zake saluni fulani, hata akija kapata milioni 220 tena saluni hata ibadilisha. Ila mwenzangu na mimi akishapata, kama alikuwa na uwezo wa kupata milioni 2, akihisi kama ana uwezo wa kupata milioni 5, ataanza kutafuta saluni nyingine ambayo yenye hadhi. Ndio tofauti wa tajiri na maskini. Kwa hiyo unatengeneza mazingira ya kuendelea kuitumia pesa yako hata kama ikipatikana nyingi, ili uendelee kuwa maskini zaidi badala ya kuwa tajiri. Ndio tafsiri iliyopo, kwa sababu kama unapata fursa, pesa yako inapanda kiwango na wewe unapandisha, una update matumizi, maana yake kinachozaliwa ni kwamba hauta move zaidi sana, utaendelea kudidimia na kuendelea kudidimia zaidi na zaidi, haukui. Sasa tajiri mawazo yake ni kuendelea kukua, wewe unaongeza matumizi. Kwa hiyo tofauti, ulikuwa na uwezo wa kupanga ratiba ya chakula nyumbani kwa namna fulani, ukishaona umeongezewa mshahara, umepandishwa cheo na pesa ulikuwa unasafiri na kagari kako ka aina fulani hivi kwenda kazini, sasa hivi umepewa driver, unaletwa nyumbani, unaijiwa, unarudishwa. Maanake hauna matumizi ya mafuta kwa gari yako. Otherwise kama una ruti binafsi utafanya hivyo. Sasa unajikuta sasa kama ushafika level hiyo, unajikuta unaanza kuupdate baadhi ya vitu fulani, life standard yako inakuwa iko level fulani ya juu. Sasa katika ile kanuni ya kuwa tajiri, hapo unatoka wewe, haupo. Na watu wengi sana wanafeli hapo. Anapopata mshahara unapoongezeka, anapopata biashara anapofanya vizuri, ndipo naye ana update matumizi ya fedha kuwa makubwa zaidi, swala ambalo linakufanya uendelee kuwa mtumwa, linakufanya uendelee kuwa masikini. Kwa jitahidi sana kuwa usiwe mtumwa. Jitahidi sana kuwa mtu ambaye amemachua. Maendeleo yanapokuja, kupanda cheo kunapokuja, kusikuyumbishe kiasi ambacho utaongeza matumizi ya fedha kuwa juu kiasi ambacho itakufanya uendelee kuwa masikini. Badala yake change, badilika. Unapopata promotion, unapopata fedha, biashara inapofanya vizuri, baada ya kuongeza matumizi yako ya maisha, punguza maisha chini zaidi.
Ili uweze kumiliki pesa nyingi, uweze kusave pesa nyingi. Matokeo yake ni kwamba uweze kupata mafanikio kwa haraka zaidi na uweze kuishi maisha ya ndoto yako baadaye. Jambo la mwisho ni kujikuta mtu anajikita kwenye mwamvuli ama kujikinga kwenye mwamvuli ya kuwa yeye ni mwongofu, ameokoka, anamtumainia Mungu, ana imani kubwa juu ya Mungu, na kujikuta hafanyi vitu fulani kwa kuamini kwamba Mungu ndiye anayeweza kufanya. Hilo ni kosa kubwa. Wakati huo tajiri anaamini, ana imani kwa Mungu. Anaweza kumwomba Bwana Mungu 1 2 3 hivi na hivi na hivi na hivi, lakini baada ya kutoka hapo anaenda kufanya vitu akiamini kabisa kwamba Mungu ndiye atakayemsaidia, lakini na yeye amenyanyuka. Sasa watu wengi hushinda makanisani, watu wengi hushinda misikitini, watu wengi hushinda wamelala kwenye vijiwe, akiamini kabisa nilifunga tatu kavu, nina siku 40 nimefunga, mambo yatakwenda kutokea, Mungu atanitokea. Hawezi kukutokea kama umekaa. Stand up, simama na ukafanye kitu fulani hivi, kwa sababu Mungu anasema atamsaidia mtu yule ambaye naye hufanya jambo. Kwa sababu kama unataka kung'oa mti halafu kasema Mungu nisaidie mti huu ung'oke, inawezekana kabisa ikatokea, lakini nina wasiwasi inaweza isitokee kama unavyotaka wewe. Ambacho unapaswa kufanya upande wa pili ni kuomba Mungu akupatie nguvu na namna nzuri ya kuweza kuung'oa huo mti uweze kung'oka, na atafanya hivyo. Kwa sababu gani atafanya? Umeomba kwa imani kwamba anaweza, naye amekuongezea nguvu ya hata ya mwili, imani, amekuongezea ujasiri wa kupambana, hujaangalia jua, hujaangalia mvua. Umefanya hivyo vitu vyote, utakuja kugundua kwamba unakuja kukaa chini, vitu vimetokea, lakini umehusika kufanya. Kwa hiyo Mungu amekutengenezea mazingira, amekupa nguvu ya kuamini, umeamini wewe na akakupa nguvu ya kutenda lile jambo, na mwisho wa siku likatokea. Hicho ndicho ambacho matajiri wanafanya wao. Sasa yule ambaye anaamini kwamba Mungu anafanya vitu from nowhere, hata Musa, mtumishi wake Musa, kwa wale ambao wanasoma Biblia hata Qurani inaweza inaongea hayo. Musa aliulizwa kwamba Musa, una nini mkononi? Musa akajibu, ninayo fimbo hapa Bwana. Alisema itupe chini hiyo fimbo. Alitupa ile fimbo chini, ile fimbo ikageuka kuwa nyoka. Yule nyoka, nafikiri story ya Musa mnaijua, nisiende mbali sana. Yule nyoka kaanza kuwameza wale nyoka ambao walikuwa ni wa mfalme. Hatimaye muujiza wa Mungu ukatokea, kutokea kwenye matendo, vitendo. Imani sio kuwa na matendo, hiyo ni imani mfu. Lazima uamini na ufanye jambo, lazima uamini na unyanyuke ufanye kitu. Mtu wa Mungu, tazama haya katika macho ya pili, kwa sababu walio wengi wanaamini kabisa matajiri ni watu ambao wanatoa makafara, ni watu ambao wana nguvu, wanatumia nguvu za kishetani. Ni kweli inawezekana watu hao wapo, lakini pamoja na yote, halali ndani akamwambia shetani lete pesa, ndio uamini. Halali ndani akakaa kwambia shetani, kwa sababu natumia nguvu yako, linda vitu vyangu. Anasoma, atasoma, atafuatilia vitu, atafuatilia vitu, atalala masaa machache, atalala masaa machache, ataamka kwenda kusimamia biashara, atasimamia. Wewe ambaye hautumii hiyo nguvu, hem jaribu ufanye tabia kama alionayo, uone kama haikuletei matokeo. Jina langu ni Mtasha Alex Monga na hii ni Wave TV Tanzania. Nikuage kwa sasa, tukutane katika next video. Kwaheri.